Na mtazamaji, katika kaunti ya Kisumu familia zilimiminika katikati ya jiji na vitongojini kusherehekea Krismasi. Maeneo ya burudani yalifurika pomoni, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Ouko Okusa.
Katika uga wa Jaramogi Oginga Odinga kulikuwa na shamra shamra huku familia zikisherekea. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya tamasha za Krismasi zilizoandaliwa na kaunti ya Kisumu zikitarajiwa kuchukua muda wa siku 11, wakazi walifurahia aina mbalimbali za burudani, mojawapo ikiwa ni mashindano ya densi.
Nimeswim kwa boat peke yake.
Lakini kilele cha yote huenda ulikuwa mlo ulioandaliwa na Wasamaria wema waliojiita Friends of Kisumu.
We initially thought we were going to reach 265 kids. Then it continued growing until 600 kids, and we had to reach out to a lot of people. And we did this because we've been working a lot with street kids, especially Irene Onoka and her friends.
Baadhi ya wakazi waliozungumza na NTV walilaumu hali ngumu ya maisha kama kizuizi kwa sherehe hizo za Krismasi.
Mwaka huu sijaona ubaya yake, so inalingana mfuko ya mtu. Inaweza kuwa mzuri kwako, na mwingine anapitia ile makali hajaona kama ni mzuri kwake. Lakini nashukuru Mungu sababu ya uzima ametupa na tumefika siku ya leo.
Ingawa hii Krismasi mimi kwa upande wangu sijaona chochote kipya, lakini inabidi tusukume. Maisha unajua imekuwa ngumu. So inabidi tusukume hata kama ni ngumu, lazima watoto pia wafurahie.
Ouko Kusa, NTV.